Lakini ALIKIBA anajua kuimba.
Anajua kuimba.
Bwana. Kitu gani ambacho unaona kabisa ALIKIBA anajua kuimba kumzidi Diamond?
Kitu ambacho anachojua ALIKIBA kuimba, na maana sauti yake na anajiamini kwenye kuimba na kwenye muziki huwa hakurupuki.
Hii kasi ya Diamond Platnumz inasemekana kwamba hii kasi inaenda kumpoteza kabisa ALIKIBA. Ni kweli kwamba ALIKIBA anaenda kupotezwa na Diamond kabisa kwenye game ya muziki?
Sio kweli. Hawezi akapotezwa yule mtoto, kaanza muziki zamani na ashaenda yani nchi za watu na ashafanya mangoma kibao na kina hata Robert Kelly. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajiamini katika muziki na huwa akosei. Hata juzi kaachia kitu na Nandy, yani kiko konki. Ila kwa sababu ni muziki wa kibiashara, lakini ALIKIBA anajua muziki bwana.
ALIKIBA anajua muziki kuliko Mondi.
Anajua ngoma kuliko hata Mondi yani.
Bwana wewe.
Amini hivyo.
Umemwona jamaa kitu alichoongea pale, nakwambia bwana ALIKIBA ni kwamba ngoma moja ya ALIKIBA ngoma 10 za Diamond.
Sio kweli. Unaona kitu ambacho kwenye views hata ya ALIKIBA juzi na Nandy ni kitu ambacho amefanya vizuri yani kwenye game.
Mbona watu wengi sana kwenye mitandao wanakwambia bwana ALIKIBA sasa hivi anafuata nyayo za mwanamuziki Diamond Platnumz ili na yeye kujitengenezea viewers wengi sana kwenye mitandao.
Hiyo sio kweli. ALIKIBA anaimba muziki ambayo ya watu wazima wanasikiliza wenye nidhamu zao. Sio muziki ya kiuni wala sio muziki ya vijana vijana. Ni muziki ya watu wazima ambao wana nidhamu. Ndio maana ukaona kidogo watu hawapendi muziki ambao anaimba na nataka muziki ya vijana, lakini muziki wanasikiliza watu wazima kama sisi. Yeah.
Ukiwa nyumbani unasikiliza nyimbo za nani zaidi, za kati ya Diamond na ALIKIBA?
Huwa mara nyingi kwenye flash yangu kama hii hapa ninazo nyimbo za wasanii wote. Kwa hiyo